Cha msingi mchezo ulikuwa ni mzuri, tunawapongeza Young African, wameweza kushinda kwa goli 3 na sisi tumekubali matokeo, na kikubwa zaidi experience ya wachezaji wa Yanga imeweza kuwasaidia, haswa goals ambazo tumeweza kufungwa ni mistake ndogo ndogo tu ambazo vijana wangu wamejisahau na tukaweza kupoteza hizo. Lakini licha hivyo, baada ya mabadiliko second half tuliweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo kama vijana wangu nao wangezitumia nadhani tungerudi kwa mchezo. Lakini yote kwa yote tumepoteza, tutaenda kujipanga kwenye game inayokuja ili yale makosa ambayo tumeyafanya tuweze kuyarekebisha ili tuweze kuwa bora. Na kikubwa zaidi, timu yangu ni timu ya academy ambayo ilianza stage hadi stage mpaka imeweza kupanda ligi kuu, na asilimia kubwa tumewatumia vijana wale wale ili kuweza kuwa wanapata experience na kujua nini cha kufanya. Na kila game wanazidi kugain confidence na matatizo at least yanapungua, na leo ndo mara ya kwanza kucheza National Stadium kama hii. Kwa hiyo vile vile nadhani huko mbele kutakuwa na kitu bora wakisha gain confidence na kurekebisha makosa yale ambayo yanaweza kaepukika.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.
Cha msingi, afadhali ingekuwa ninapoteza mfululizo ningeweza kusema hakuna improvement, lakini at least unashinda, unatoa draw, unatoa draw, kuna improvement ambayo inapatikana. Na kikubwa zaidi ukiangalia kama ingekuwa timu haimove, hapo ndio ungeweza kusema kuna kitu hakionekani, lakini kuna kitu kinaonekana kama mbele kutakuwa na kitu bora zaidi.